Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo, tunazungumza naye mara baada ya kuipata taarifa bora ama taarifa nzuri ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiria. Ni Djigui Diarra kupigwa bani mechi tatu kwa makosa ambayo aliyafanya na faini ya shilingi milioni 2, kumnyoshia kidole kuwanyoshia kidole watu ambao bado hawajabainika ni wakina nani, lakini pia kumzonga na kumshambulia mwamuzi lenyewe likawa ni kosa. Kwa hivyo Djigui Diarra akapata adhabu ya kusimamishwa mechi tatu, lakini pia faini ya jumla ya milioni 4. Simba pia wamepokea rungu kubwa kwelikweli, milioni 10 kwa kosa la kumrushia makopo refali pamoja na mchezaji Edgar Williams wa Dodoma Jiji. Mwayombo, uko vizuri
Mimi niko poa kabisa.
kabisa?
Wewe umesema habari nzuri ni ya Diarra kufungiwa, ila mimi habari nzuri ni ya Simba kupigwa faini. Upande wangu mimi.
Kwa nini na watu wengi naona mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, kitendo ambacho alikifanya isitoshe pia alinyoshia pia ni upande mbona akawa ndio habari. Kwa hiyo mimi iliniuma sana, nikasema natarajia kuiona adhabu yoyote muda wote ule kuhusiana na Djigui Diarra. Kwa nini wewe upande wa Simba?
Aha, ukitaka nikujibu kuhusu Djigui, kwanza mimi kwa adhabu ya Djigui naona ndogo. Wangempiga mechi 6.
Adhabu ya Simba ni ndogo.
Haya Djigui.
Ya Djigui Diarra ni ndogo.
Wangempiga si mechi 6 hivi, 6 7 hivi angekuwa na heshima. Unajua kwa wenzetu waliopiga hatua makosa kama yale ni kosa kubwa sana. Usingeshangaa amepigwa nondo mechi 5 6. Ni kosa kubwa sana. Na hata Yanga wenyewe ibidi wamfungie pia. Yeah. Unajua utofauti wa sisi hapa na wenzetu. Wenzetu mchezaji ana heshima. Mtu kama Ronaldo ni star mkubwa duniani, lakini ana heshima. Muona anacheza Madrid, anajua Madrid ipo itaendelea kuwepo, ataondoka, ataiacha ile timu. Lakini wachezaji wengi hasa kama kwa ligi yetu Afrika huku, tuseme kwa ligi yetu, of course Simba na Yanga, ligi yetu kwa ujumla, mchezaji anakuwa juu ya klabu. Yes, ni kama Chama alikuwa anaisumbuka Simba kipindi kile. Wanaweza kumpiga bani wenyewe afu wanambembeleza wenyewe, wanasema ametoa faini afu ile faini wamelipa wenyewe wao wenyewe viongozi kwa kocha mambo nini, anarudi kikosini. Hiyo ni mbaya sana kwenye mpira wa Tanzania. Ndio Djigui Diarra sasa anavyojiona, anajiona ni pale, anajua yeye ni yani ni mkubwa kiasi kwamba anavyotukuzwa pale hamuogopi mtu yoyote yule. Na ndio maana ikafika hatua anaanza kufanya vitendo kama vile. Ndio maana mimi nakwambiaje, wamempiga mechi 3 ile ya kumfokea refa, ilibidi waongeze mechi zingine 3 ya kuonyesha kile kidole.
Kwamba ulitaka iwe sasa mechi tatu kwa kumfokea refa na faini ya milioni 2, halafu kwenye faini ya milioni 2 ongezeke na mechi tatu kwa kosa la kuonyesha kidole.
Hata wasingempiga hizo faini, wangemfungia mechi 6 tu inatosha.
Faini wangeachana.
Faini wangeachana nazo. Yani mechi 6 tu inatosha. Yani na uhakika akitoka pale hatakuja kurudia tena.
Yanga wakija kushtuka hapo ligi imeisha.
Yanga akija kushtuka hapo wanakuta ligi imeisha, na Yanga wenyewe sasa ndo mnaanza kumchungulia, mnampiga faini. Unajua
Lakini Yanga wamekaa kimya mpaka sasa.
maana wamemtetea, wamekaa kimya, lakini kwa klabu nyingine kile kitendo alichokifanya, klabu kama klabu ingeanza kuchukua adhabu. Yule kwa klabu sio lazima wamfungie. Mnapiga hesabu analipwa shilingi ngapi kwa mwezi, mnamkata ili asirudie.
Mnamkata.
Leo hii Al Ahly Sporting Club walicheza mechi za makundi bila Emam Ashour, namba 10 bora kabisa Afrika, na wakamkata zaidi ya milioni 150.
Nakumbuka, yes. Nakumbuka.
Umeona? Kwa nini? Kwa sababu ya nidhamu. Alileta fujo mazoezini. Akanasema mimi nataka kuondoka niende Marekani. Timu ikamwambia na sisi hatukuuzi saizi, labda mwisho wa msimu. Sisi saizi tuna malengo na wewe. Ili dirisha dogo. Kama unataka kwenda Marekani, subiri mwisho wa msimu au jamaa walete ofa tunakuuza. Lakini saizi utabaki hapa. Akajivunja kwenda mazoezini, wanatakiwa kusafiri kesho kutwa. Leo mazoezini hajaenda, siku inayofuata mazoezini hajaenda, wakatoa jina lake yupo. Kwenda wanataka kusafiri sasa kwenda airport hayupo. Klabu ikamfungia. Umeona? Imemfungia kwa nini? Nidhamu hana, haheshimu. Na walikuwa na mechi muhimu. Amini nakwambia kile kitendo angefanya mchezaji anayecheza Simba huyu yangu, asingefungiwa yule kaka. Ile issue angeichekecha, afu mwisho wa siku mngemuona kwa sababu anaenda wanapiga hesabu, tunaenda kucheza na Al Ahly, tunamfungiaje huyu mchezaji? Yeah, tunaenda kucheza na Al Ahly, anabaki huyu mchezaji muhimu. Na mashabiki sisi tulivyo wa ajabu ama wafuasi wa mpira wa Tanzania, simuona kama Emam Ashour angekuwa ndo Tanzania, amefungiwa timu haijashinda. Kesi kubwa kwa viongozi. Lakini kwa wenzetu usikii vitu kama hivyo kaka. Nakumbuka Gaston Sirino alikuwa mchezaji muhimu sana Mamelodi miaka ile. Mamelodi ile inampiga piga Al Ahly 5. Muhimu kwenye kikosi. Akazingua naye, analazimisha kuuzwa. Klabu inasema si hatukuuzi. Labda mwisho wa msimu tutasikiliza. Wakampiga bench. Bench, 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 bench. Ndio ikawa mwisho wake. Yaani wakampoteza alafu akaenda kumleta Ayende. Umeona? Pale pale wana wewe si unajifanya tumekutengenezea jina, unajiona umemaliza eh? Sasa sikiliza.
Tutaendelea kukulipa mshahara wako 150 hiyo utachukua milioni, bonus utapata zote. Kwenye kikosi cha mechi haupo jukwani.
Pengine kwa adhabu ambayo imetolewa, unadhani kuwepo kwa mechi tatu kama adhabu kuu kumetokana pia na swala wanavyosema watu wana balance bodi ya ligi? Tuliona kwa Selemani Mwalimu pia watu walihoji na Young Africans walifanya na press pia kuhusiana na kwa nini mechi tatu.
Na sasa bodi ya ligi hii adhabu ya Diarra, Sele, kosa la Sele ni dogo kuliko la Diarra. Kosa la Sele. Lakini kwa nini wamempa Diarra adhabu ndogo? Bodi wameogopa.
Namuogopa nini?
Wameogopa Nongwa, wameogopa Yanga. Hiyo mimi nakwambia. Wameogopa Yanga. Unamwona hata yule jamaa mwenye kikofia yule pale.
Namuona.
Yule shabiki wa Yanga sana, tukimuita aje hapa atakwambia wameogopa Yanga.
Kumbe.
Eti Lombano. Njoo kwanza. Wameogopa Yanga. Ile wameogopa Yanga.
Mbona kama ana sita sita.
Huyu atakuja kwambie ile, yani ile bodi ya ligi wamechungulia. Selemani Mwalimu tulimfungia mechi tatu. Sawa? Huyu Diarra huyu tukimpa mechi tano.
Inaumana.
Yanga kesho anaita press.
Hatuchezi zitaanza.
Tucheze zitaanza. Sasa tunafanyaje?
Haturidhishwi na maamuzi ya bodi.
Na wakimfungia mechi tano manake kuna mechi ya dabi angeikosa. Wangeenda kubalance. Unaona huyu hata huyu tukimuuliza hapa. Njoo kwanza Lombano. Mimi najua wewe unajua mpira. Alafu ni shabiki wa Yanga sana nakujua.
Mbona unanichoma?
Sio nakuchoma, nakwambia ukweli. Kosa la Selemani Mwalimu na la Diarra kubwa lipi?
Sema Diarra. Diarra kubwa.
Wewe unadhani kwa sekunde kadhaa tu, kwa nini Diarra sasa adhabu yake angalau imekwenda kushabiana na kosa la Selemani Mwalimu?
Yanga kubwa kaka. Yaani Yanga kubwa. Yanga vyovyote vile hai nchi ingetikisika. Wananongwa.
Kama ingepigwa hata mechi tano pale.
Yaani kuna nongwa vibaya mno, na lile kosa lingepinduliwa. Lile kosa lingeonekana sasa linaenda kwa uongozi wa kamati ya maadili iliyofanya maamuzi. Yaani ingeonekana sasa kamati iliyofanya maamuzi ya kuwapa adhabu Diarra kufungiwa mechi 5 yenyewe ndio ina makosa na sio Diarra.
Kwa kosa lingewageukia.
Yaani kosa lingewageukia. Walichokifanya, unaona sasa hivi nchi imetulia.
Na tujasikia press zozote zile.
Watu wametulia, mioyo yao imeridhika vizuri.
Ndio.
Ingawa upande wa pili wanakuambia mbona adhabu ndogo? Shaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii, mbona adhabu ndogo? Lakini ile adhabu ingepewa kubwa, huo mzigo ungewaelemea waliotoa adhabu. Kwa hiyo yani wame balance hivyo.
Bana poa, ngoja niendelee kupiga story na Mwayombo.
Haina noma.
Sasa umeona huyu ni anajua sana mpira mshikaji Said Lambano mkuu wetu, bosi wangu wa digital huyo. Nikipiga piga kelele unaweza usione vipande vyangu kule. Unaweza nikigombana naye tu hapa hata kama unaona kuna yule mtoto alikuwa anapita hapa yule. Nikitia nia tu pale jamaa ananishughulikia. Sasa umeona yani ile adhabu yake ni kubwa kwa sababu yule alikuwa na makosa mawili, amemfokea refa kosa la kwanza, umempiga mechi tatu, ameonyesha kile kidole, ameonyesha dole la kati, wameandika kabisa pale.
Ndio. Yes.
Manake pale ilikuwa zinapigwa mechi zingine tatu hiyo, lakini kwa sababu wanataka kubalance, Sele Mwalimu alikuwa tayari kuna makosa ameyafanya kipindi kile, wakaona sasa tutafanyaje?
Ndio.
Tukimpa mechi tano huyu, kama alivyokuambia Saidi pale itakuwa ni kesi kubwa. Kwa ngoja tu balance. Alafu tuna balance zaidi vipi? Simba si walifanya fujo kule? Nao tunatia milioni 10. Lakini ile adhabu ya Simba nao ni ndogo kaka. Mimi nakwambia. Mimi
Na uliniambia wewe ndio adhabu ambayo kama imekufurahisha pia.
yani mimi kwenye football mimi huwa nakuwa nimenyoka unajua. Simba nimeshaona ile kosa wanafanya kama la pili hivi. La issue ya mashabiki. Ni kosa la pili hili. Wanapigwa adhabu hivyo hivyo. Simba ilibidi wacheze mechi hata moja bila mashabiki ama mbili. Pale Isamuyo nyumbani kwao pale wanaenda kucheza labda yani
Ngoja, Mwayombo ulitaka bani zile za CAF ndo zihamie sasa Tanzania.
Zile bani za kafu zile zihamie Tanzania. Sasa kama TFF si mtoto wa kafu, kwa nini asichukue vitu vya kafu? Simba wamefanya fujo. Umeona?
Na imekuwa inajirudia.
Wamemrushia makopo William Edgar. Umeona? Kama hiyo haitoshi, wameenda kumrushia makopo referee Mwanza katika mechi ambayo wote tumeona Simba alikamatwa kwa alijaa kwenye mfumo, Pamba hata angeshinda ile mechi, so story.
Referee tena. Mechi na Pamba.
Sasa ile mechi walikuwa wanataka kumfungia yule. Yaani Simba wangeambia bwana, sikilizeni, mechi zenu mbili za nyumbani mnacheza bila mashabiki.
Bila mashabiki.
Heshima itakuwepo katika kitu ambacho bodi ya ligi na uongozi, yani mamlaka ya soka kwa ujumla. Ndio maana Saidi amekwambia hapa, amekwambia Yanga ni kubwa. Lile kosa linaweza likageuka kuwa la nani?
Na walotoa adhabu.
Amini nakwambia wakiamua kunyoka hivi Kudhibiti ni rahisi sana. Kwani hao machao watakuanza kupiga kelele mnashindwa kuwadhibiti?
Rahisi tu.
Ni rahisi kuwadhibiti. Yes. Kwa hiyo issue ni kwamba bodi wanapenda kubalance sana kwa Simba na Yanga. Hii adhabu ya Diarra ni fupi, ilibidi apigwe hata mechi 6. Simba ilibidi wacheze hata mechi 2 bila mashabiki. Wakirudi tena siku nyingine, hutawaona wanafanya fujo. Kuna timu zinaonewa kaka, kuna timu zinaonewa lakini huwezi kuona zinafanya makosa. Umeona? Kuna timu zinaonewa, yani ile watu wanaonewa, imepigwa mechi, wamefungwa labda magoli hata mawili ya offside, hatusikii kelele yoyote.
Wala tuoni refa akishushwa daraja tena.
Refa ashushwi daraja. Ni vitu vya kawaida sana. Yaani huwezi kusikia issue kama hizo. Lakini kwetu Tanzania refa akikosea tunamfungia. Mimi sikatai kuadabisha waamuzi, ila naona sasa imekuwa too much. Kuna makosa mengine mwamuzi anahitaji VAR ili aweze kupata usuluhisho. Yaani kuna makosa mengine. Leo hii sijasikia CAF kama amemfungia refa wa RS Berkane na Al Hilal pale Sudan. Aliwapa penalti ya mchongo RS Berkane, lakini faulo alicheza mchezaji wa nani? Wa RS Berkane, akafuta goli la upande wa pili la Al Hilal ambalo pengine lingesimama moja kwa moja wangekuwa wanaenda hatua inayofuata. Sasa unaona, lakini sijasikia CAF kama wamemfungia. Kwa hiyo hata sisi tuendelee, wa marefa waadhibiwe, lakini isiwe too much, isizidi. Yes, kuna kukosea, wale ni binadamu pia. Kama wanataka kuwasaidia vizuri, walete VAR. Hapo mimi naamini itakuwa fair. Na hiyo inaangalia pande zote, kwa sababu mimi naangalia matukio, waamuzi wengi wanafungiwa kwa sababu ya Simba na Yanga. Waamuzi wengi wanafungiwa kwa sababu ya Simba na Yanga.
Serious, sahihi kabisa.
Na wakati Simba na Yanga hao hao ndio huwa wanafaidika sana na waamuzi pia. Yaani wanabebwa sana na waamuzi. Lakini pia waamuzi wengi wanafaidika. Jiga kimya kimya tumuone. Nasikia watu wamemfungia kimya kimya huko. Kisa kuna mechi mbili za Simba alichezesha, akatoa penalti ya Lebasege, kuna nyingine ilikuwa goli sijui offside ile. Wamwambie tulia kwanza nyumbani, utarudi baadaye.
Za ndani.
Kimya kimya. Asa
Wameogopa mshtuko wa wananchi ama?
si ana jina kubwa. Ana jina kubwa.
Wanaona watamdogosha.
Ni kama kipindi kile walivyompiga chini Kayoko, kwani walitangaza?
Hawajatangaza.
Alikaa muda mrefu. Baadaye nikasikia siku moja anasema nimerudi bwana. Mechi ilikuwa inacheza, walikuwa wanacheza Mbeya pale, nakumbuka ilikuwa ni Dodoma. Alirudi mechi ilikuwa kama sikosei Dodoma, na ile timu imeshuka daraja Ken Gold. Akawepo pale. Anafungiwa na anarudi kimya kimya. So football hiyo. TFF, bodi ya ligi wanatakiwa kucontrol Simba na Yanga. Yaani waziweke mkononi. Al Ahly msimu uliopita aligoma kucheza na Zamalek. Lakini ile kesi ilipoenda kasi wakaonekana Al Ahly walikuwa na haki, kwa sababu kuna kipengele kinasema bwana, tunapokutana nao jamaa mwamuzi atoke nje, so wa ndani. Kwa jamaa wakaonekana
Walijiwekea wenyewe hicho.
kwa jamaa wakaonekana hawa jamaa wapo smart, wapo sahihi. Lakini huku timu itagoma, ikishagoma hiyo mechi wanaahirisha. Umeona?
Inapangwa siku nyingine tena.
Sasa wale wenzetu ambao wanachukua hadi ubingwa wa Afrika, timu zao zinaadhibiwa. Umeona? Umegoma Zamalek unapigwa chini, unatulia huko. Umeona? Umegoma Kaizer Chiefs unapigwa chini, adhabu zipo. Kwa nini Simba na Yanga, timu ambazo hata Afrika hazina mafanikio, hazina ubingwa wowote ile wa CAF, zinatukuzwa? Unafikiri tunafika wapi? Yaani hiki kidonda anachokitengeneza leo hii kitakuja kuitafuna nchi miaka ijayo kwa muda mrefu sana. Mimi nafikiri huu ulikuwa ni wakati wa kwanza kuadabisha. Ili ligi yetu inapokuja kusimama inakuwa on top pale, haya mambo hayatakuwepo kwa sababu huu ni unazi tayari kaka. Yaani unapokuwa unawaacha wanakuwa wanafanya wanachokitaka wao, hautengenezi faida, ila unatengeneza hasara kubwa ya miaka mingi ijayo. Leo hii Simba, Yanga wana haki kuliko Azam, kuliko Singida Black Stars na timu zingine. Azam akizungumza hakuna mtu anaye, yaani watu watachukulia poa tu, ya Azam nani bwana nyinyi? Lakini wenzetu ligi zao wametengeneza standard ambayo yani wewe una mashabiki wengi lakini wote tupo level moja, tunashiriki wote ligi kuu. Umeona? Sasa kama unawaonea hao wengine, Simba na Yanga waache wacheze ligi yao wawili, afu uone kama itakuwa ligi. Ili ligi iwe na thamani kubwa zaidi, waamuzi wawe smart. Hakuna kumbeba mtu. Mimi huwa napenda mwalimu mmoja hivi Afrika Kusini tu, Ambungile Tom. Akipangwa mechi ya Kaizer Chiefs, Orlando Simba Melody hawampendi kwa sababu moja mkuu. Wanacheza na timu ndogo. Yaani ikitokea wanafanya makosa, yani penalti tatu wanafunika. Kuna mechi nilikuwa naangalia Golden Arrows Alikuwa nyumbani anacheza na Kaizer. Kaizer alisababisha penalti tatu zote alifunika. Naambia kuna mwamuzi gani wa Tanzania ambaye Simba au Yanga ipo dimbani anacheza na KMC kwenye box akafunika penalti tatu?
Cheza na KMC. Moja yenyewe inakuwa mtihani.
Moja tu ile pale mguu wa shingo kufunika. Yaani hata tukianza kuhesabia hapa tunaweza tukahesabia kwa miaka 10 Simba na Yanga kupigwa penalti na timu ndogo mara chache sana, lakini zaidi ya hiyo miaka 10 kuna penalti nyingi zimetokea, waamuzi wanapeta.
Mpaka mtu umnyanyue umuone.
Umeona? Sasa maisha hayo hayatakiwi, hakuna football ya staili hiyo kaka, hawezi kuendelea.
Shukrani sana MWAYOMBO.